Ndugu yako, salimia ndugu yako, salimia ndugu yako. Baba naomba
Kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Baba naomba
Kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Umesalimia mwenzako? Tumsifu Yesu wapendwa. Wamama tumefika kwa wingi sana. Hii ni idadi kubwa sana. Ibada kama hii nikiona hivi najua hii ni idadi kubwa sana, na Yesu amependa iwe hivyo. Mama kaka ametufundisha mambo mazuri na ya kupendeza. Usivunje ndoa yoyote, maana kila ndoa ina maana yake. Mimi ningependa tu kusema ya kwamba kama mama, ikiwa unafika katika hizi ibada, utapata mambo mengi sana mazuri, na Yesu atazidi kukufundisha kwa mambo mengi. Mama kaka ametusimulia amekuwa mjane kwa miaka mingi na amevumilia kwa jina la Yesu, na Yesu amemtangulia. Hiyo ni neema yake. Sio wote kama tunavyosema watu wako tofauti, si sawa?
Amina.
Hiyo ni neema yake na inapendeza. Nitaanza kwa kujibu swali la dada yetu Emily. Dada Emily, ni vizuri sana vile unafanya wakati ukikosa ibada sana, ukifika uliza swali kama hivi umeuliza, lakini ukianza kuuliza watu hapa hapa ndani pale, inaweza kuwa na shida, kwa sababu mtu atakwambia kile anajua yeye, lakini vile umefanya ndio sawa, umelileta madhabahuni. Lakini kuna watu wanakosa ibada siku nyingi, wanauliza watu huko kando kando, wakija wanauliza maswali ya mitego, ambapo tumeona hata wazee wako wengi namna hiyo. Lakini ukikosa ibada, njoo tu uulize kile ambacho kinakusumbua katika akili yako, si inapendeza?
Amina.
Emily ameleta swali mahali pake, hajalipeleka kwa mwanadamu binafsi, amelipeleka kwa watu wote. Kile naweza kukushauri Emily ni kwamba Biblia iko wazi na aina za ibada ama aina za kusanyiko ama aina za kanisa ambazo tunapaswa kuwa nazo. Kitu cha kwanza ni kwamba ibada ya wazee iko kwa Biblia. Tito 2 ukianzia 1. Tito 2 ukianzia 1 anasema, enyi wazee, wanapewa ushauri wazee. Enyi wazee, muwe wazee wa busara mkifundishana. Kwa hiyo wazee wakikaa pamoja na kunena pamoja na kuzungumza pamoja ni ibada. Kwa hiyo ibada ya wazee iko. Ukisonga mstari wa 4-5 ni ibada ya wamama hapo hapo kwa Tito. Enyi wamama, muwafundishe wamama wengine. Hiyo ni ibada tayari ya kwamba wamama wakae na wafundishe wamama wachanga jinsi ya kuishi na waume zao katika usafi, katika kuheshimu na katika ndoa kwa ujumla. Kwa hivyo hiyo ni ibada ambayo wamama wanaketi na wanafundishana, si sawa? Aina nyingine ya ibada ni ya ibada ya vijana, hapo hapo Tito 2:6. Enyi vijana, nimeanza tu kwa kusema enyi vijana, muwe vijana ambao ni vijana watiifu na kutii wazazi wenu. Watajua vipi kutii kama hawatakuwa na ibada ya kuwafundisha kutii? Kwa hivyo ibada ya vijana iko hapo. Vijana, tukitoka kwa ibada ya vijana, kuna ibada ya watoto wa Efeso 6:1 inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu. Kuna Sunday school ya kuwafundisha jinsi ya kuwatii wazazi wao. Tukiwaacha hivi hivi na hilo andiko hawatajua mpaka tuwaweke katika ibada yao, ndio waanze kutii wazazi wao na wakuwe watoto wazuri. Kwa hivyo kuna ibada ya watoto. Ila swali lako linalenga Emily mahali umeuliza ya kwamba Kuna ibada ya single mothers na kuna ibada ya wajane na kuna ibada ya aina gani? Mimi nataka kukuambia Emily, hakuna kwa Biblia ibada ya single mothers. Zile ni meeting, ni mikutano ya umbea. Kuna ibada za single mothers. Kwa sababu kwa single mothers mnaenda keti mkifundishana jinsi ya kuishi peke yako. Wewe utakaa peke yako, wacha mumeo anakusumbua sana. Hiyo ni mikutano, si ibada, mikutano ya kudanganyana. Kwa sababu kama kweli mume wetu ni Yesu Kristo na Yesu ndiye ameoa kanisa, kwa nini mtu akufundishe uishi peke yako bila mume, na mume ni Yesu, ishuke kwa mume mwanadamu? Kwa nini mtu akuweke chini akufundishe jinsi ya kukaa peke yako? Hiyo sio. Hakuna ibada ya single mothers, ni mikutano ambayo watu wanafanya makanisani ya umbea na kuharibu zaidi, kwa sababu utafundishwa jinsi ya kulea watoto peke yako.
Saidi. Amina.
Utafundishwa jinsi ya kutafuta mume mwingine uweke sponsor, wanasema sponsor ambaye atakuwa ananunua unga yeye ni sponsor.
Sponsor.
Unafundishwa jinsi ya kuishi peke yako. Biblia haijatufundisha jinsi ya mtu kuishi peke yake, ila hata mjane mwenyewe anashauriwa na Paulo aolewe. Kwa hiyo hakuna ibada za single mothers, ni mikutano ambayo wanadamu wameiweka kwa kisingizio ya kwamba wanatengeza, kumbe wanaharibu.
Wanaharibu.
Hakuna ibada ya wake za wachungaji, hakuna. Ni mikutano ya kutaka kuwatawala wachungaji. Hiyo ni mikutano tu ya kutaka kuwatawala wachungaji. Hakuna, hizo ni meeting, lakini kwa Biblia hakuna. Ni ufundishwe tu, mama pastor, ukifika nyaga pale, nyaga hapo, mwambie hivi, mwambie ukienda Nairobi twende pamoja, sasa sikuache, sikuache, enda kwa semina akubebe. Hiyo ni mikutano, si ibada, ni mikutano ya kufundishana jinsi ya kuharibu. Lakini kwa Biblia hakuna mahali imeeleza kuna ibada za wake za wachungaji. Timotheo alikuwa pale, Paulo alikuwa pale, kina Tito. Umesikia wake zao walikuwa na ibada? Una? Ni sawa? Hizo ni mikutano za kudanganyana. Kwa hiyo Emily, jua ya kwamba ibada ni moja tu ya wamama. Awe ni mama mjane, awe ni mama ameolewa juzi, awe ni mama amekomaa kwa ndoa, akija akikaa kwa hii ibada atapata kitu. Kwa mfano umeachana na mumeo, ukija kwa hii ibada, mama atasimama hapa afundishe kwamba si vizuri kumwacha mumeo, rudi ukamuombe msamaha. Utapata kwamba hapa niko peke yangu na nilimkosea mume wangu, wacha nirudi nikaombe msamaha. Kwa sababu umefundishwa kwamba rudi ukaombe msamaha. Sasa hapa kwa ibada ya watu wote, ya wamama wote, inakuregesha kwa mume wako ukamuombe nini?
Msamaha.
Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo ukiwa mahali hapa na una shida na ndoa, hapa hapa unaweza fundishwa. Mama, shuka, rudi ukamwambie mume wangu, mimi nilikukosea, nisamehe. Ndoa irudi saa.
Sawa.
Sawa.
Karibu karibu dada Emily. Karibu.
Utanisamea, napenda kuuliza swali.
Ah, haina shida.
Uliza swali, umekuja kufundishwa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na uliza swali kulingana na vile mama umefundisha leo. Amesema ya kwamba yani kuvunja ndoa, na pia akazungumzia kwamba wakati mnaunganishwa Yesu alikuwa pale.
Ndiyo.
So yo wakati unachana na your husband ama unachana na huyu, obviously unachana na Yesu kwanza ndio unachana na huyu. Sasa maswali yangu ni mawili. Swali la kwanza, sisi wamama hatukosewi. Okay, sisi hatukosewi. Sisi ndio tunavunja ndoa, hatukosewi. Na sasa okay, maji ishamwagika. Nimeshavunja ndoa yangu, nimekubali. Nifanye aje? Na pengine mzee ameshaenda, ameshaamua maisha yake. Swali la pili, mimi nafikiri hakuna kitu inaweza kunitenganisha na upendo wa Mungu. Kwa sababu kama ni huyu mume, mam, ni katalee naye kabisa.
Anafanya kabisa mpaka nasikia kuacha Yesu. Sasa heri basi niachane na huyu basi nibaki na Yesu. Kwa sababu mama huwezi kuniambia upande wangu vile nataka unielewe. Ati ni huyu mzee vile nimeachana naye Yesu nimemwacha. Hapana. Upande wangu ni kwamba bado nashikilia Yesu, ndio maana niko katika ibada mpaka sasa hivi. Ya kwamba huyu Yesu ndiye atanisaidia, sijamwacha Yesu. Mzee ameenda zake. Na wakati ninashikilia Yesu na ninaendelea kufundishika vile pastor anasema ibada wa mama wanafundishana, alafu ndio na kama kwenda kwa mzee msamaha nini, ni huyu Yesu wakati umeshikamana na yeye. Kwa sababu nafikiri wakati nimeachana na mzee sijaachana na Yesu. Huenda ndio tunaambiwa kwamba katika hiyo methali mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Na mimi pastor naomba kuuliza, kwani sisi hatukosewi? For example, nipeane mfano, like pengine vile my husband alienda huko kwingine, mimi nilikuwa bado nilikuwa na amani na yeye, niko kwa shughuli zangu na baki tunaongea tu vizuri. Sasa hiyo ilikuwa ni shock wakati kuwa sijatarajia ati nitavunja hiyo ndoa ama nitavunja hiyo ndoa. Sasa mchungaji, nilikuwa naomba tu ama mama kaka unielimishe zaidi.
Amina. Mama kaka waweza kumjibu kidogo, kwa sababu ameongea mahali ambapo wewe umefundisha.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Msichana wangu amesema yeye ule Yesu hajawachana naye, lakini mume wake alimkosea. Ni hivyo, si ndio? Umeachana na yeye?
Yaani siko na yeye kwa sasa hivi.
Uko na yeye kwa sasa, lakini Yesu uko na yeye. Msichana wangu, una uhakika uko na Yesu?
Yes.
Na Yesu ndiye aliunganisha hiyo ndoa.
Hapo pia nilikuwa nataka niulize nikasahau. Ni kwamba walikuwa umefundisha kwamba wakati mkiunganishwa Yesu alikuwa pale.
Anakuwa
Sasa kama hamkuunganishwa, mlipatana katika hali ya utoto, hamkujua nini itakuwa mbele.
sasa ndoa haimaanishi kuja hapa kuunganishwa mbele ya umati wa watu wa kanisa. Ndoa ile uliunganishwa hata kama ni chochoroni kwa giza ile, Yesu alishuhudia huyo na huyo wameunganishwa pamoja, mkaenda mkaishi pamoja. Yesu alishuhudia hata kama ni barabarani, hata kama mlikutana tu barabarani pale mkaenda, aliyeona ni Yesu na akashuhudia, na kushuhudia kwake alikubali mkaishi. Kwa hivyo yeye anatembea katika huo msafara mwanangu, na huyu mume amegairi, ni mawazo yake imemlemea, anataka mambo ya ulimwengu zaidi ya Yesu. Umenielewa? Wewe tayari umemshuhudia, wewe uko na Yesu na unampenda na hawezi kukuacha. Yesu na ule mume nani mkubwa? Nani aweza kuamrisha kitu kikatendeka? Mume wako aweza kuamrisha hiki kitendeke na kikatendeka mbele ya Yesu? Na ule uko naye ni mkubwa ama si mkubwa? Wewe uko na nguvu, uko na nguvu. Hata dakika hii unaweza kuamrisha ule mume akaja, mwanangu, akaja na kuambia wewe hujaona miujiza inayokuangusha chini, ukasema hii hata sisemi. Yesu usibilitili Yesu. Yesu anaweza kutenda makuu, mambo ambao na wewe mwenyewe umeshuhudia uko na yeye na unampenda, hutamwacha. Mpende hivyo hivyo, usimwache mwanangu. Hata usifikirie kuna kitu kimetendeka, yeye mpende hivyo hivyo, utaona matendo yake.
Amina.
Matendo yake ni makuu kuliko yale unafikiria.
Amina.
Amina.
Hapo kwa mume wa Emily na Yesu kidogo kuna uzito kidogo, kwa sababu mume wako anaweza kukuacha, lakini ukiwa na Yesu tunahesabu kwamba hayo ni majaribu, ni usimame na huyu Yesu na Yesu atatenda jambo na ndoa yako itarudi vile ilivyokuwa. Na pia kuna ndoa zingine mnaweza kuoana na kumbe Yesu hakupenda muishi pamoja mpaka mwisho, pia nayo ikawa namna hiyo na imeenda na hiyo, si sawa? Kwa sababu wewe ukimshikilia Yesu, ukiomba kwa imani kwamba Yesu, nataka Na harudi. Yesu ana sababu, kwa sababu uko kwa njia ya sawa na harudi, na umeshikilia hiyo hiyo imani. Huyo Yesu anajua ni kwa sababu gani anafanya hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengine itakuwa mafumbo na tutamwachia Yesu mpaka dakika za mwisho. Lakini mwanadamu yoyote aliyeumbwa na nyama na damu hayuko juu ya Yesu, ni Yesu ndiyo yuko juu. Yesu ndiyo Baba. Na ukimwomba huyo Yesu kwa imani ya kwamba ninataka ndoa yangu irudi, anaweza kuiregesha ama asiiregeshe, ila ni sisi huwa hatuvumilii tukasikiza sauti mpaka dakika za mwisho. Tuna haraka ya kufanya maamuzi. Lakini kama unaomba kwa imani, kama hataki mrudiane, atakufungulia njia ile yeye anataka. Sasa tuwe tuna imani tukingojea, tukijua kwamba nimeomba Yesu na ninaamini Yesu atatenda na atatenda kwa wakati wake.
Wakati.
Ni sawa?
Amina.
Pigia Yesu makofi. Emilia amezungumzia kitu cha kuoana wakiwa watoto. Siku ile mlikuwa mnatongozana ndio muoane, Yesu alikuwa pale. Kwa hivyo hakuna cha utoto pale, ni Yesu aliunganisha na mkakaa pamoja. Na maandiko katika Mathayo 19:6 inasema chochote alichokiunganisha Bwana mwanadamu asikitenganishe. Ili andiko wengi wanalielewa, lakini mimi kuna vile nalielewa pia. Chochote alichokiunganisha Bwana mwanadamu asikitenganishe, lakini yeye Bwana Yesu ana uwezo wa kuitenganisha.
Tenganisha,
Tenganisha.
Mwanadamu ndio hana uwezo wa kutenganisha, lakini yeye mwenyewe Yesu ana uwezo.
ana uwezo.
Uwezo.
Kwa hivyo mwanadamu tu ndo amewekwa kando, lakini Yesu ana uwezo. Sasa ukimwomba Yesu na asikupe kile unataka, jua yeye anajua kuna nini mbele, kama vile mmesikia mama mmoja amekujibu. Yeye anajua mahesabu ya mbele, anaona mbele kabla sisi. Ni sawa sawa? Okay, Emily, kwa ule mfano uliotoa ni kwamba Yesu ni Bwana wetu na sisi ni kanisa. Sasa sisi tukishakuwa kanisa tunakuwa wake za Yesu, ambapo mimi ni mwanamke kwa Yesu, wewe ni mwanamke kwa Yesu. Tukija katika maisha ya kawaida, kuna mwanamume wa kuumbwa kama mwanamume na kuna mwanamke aliyeumbwa kama mwanamke. Sasa basi, kukoseana pale umegusia, kuna kukoseana. Je, sisi wamama ndio tunakosa peke yake? Sisi wamama ndio tuna shida? Okay, wacha nikwambie leo kuna wazee pia wana shida na kuna wazee pia wanaharibu ndoa zao, hiyo hatukatai. Lakini mama alipewa nafasi ya kutii. Sasa wewe tii, na ukiona kwamba haviwi vile unavyotii, Yesu atakusaidia kwa maombi yale unaomba. Lakini sio kwamba sisi wanaume hatufanyi mistake, tunawakosea sana, tunawakosea sana, hatukatae. Ni sawa sawa? Na ikiwa tunawakosea, wewe kaa katika laini yako kwamba mimi nakosewa, lakini nategemea Yesu. Niliwafunza wamama haraka haraka ya kubeba mizigo, tunaachana naenda kwetu, huwa si vizuri, yule ni pepo. Wewe vumilia na uombe pale, umwambie Yesu, sina mwingine wa kunisaidia, ni wewe, naamini utanisaidia. Lakini kama wanadamu huwa tuna hasira na tuna haraka ya maamuzi, alafu hapo tukishakosea kosea hapo tunarudi kumlaumu Yesu. Yesu, mbona hufanyi hivi? Lakini Yesu alikuwa anahitaji uvumilivu wako. Kule kuvumilia kwako ndio Yesu atafungua milango. Si ni sawa?
Amina.
Alafu nikiwa hapo kwa Emily nataka kufundisha kuhusu jinsi ya kuomba msamaha. Ndoa nyingi pia zinasambaratika kwa vile watu wengi, nitazungumza kwa vile ni wamama, nitataja wamama, lakini ni pande zote. Wanaume hawajui kuomba msamaha, wanawake nao hawajui jinsi ya kuomba msamaha. Umemkosea mwenzako, utaomba msamaha vipi? Ni sawa? Hapa ndio huwa tunakosea. Unakuta mwanamke amekosea, lakini wakati anaomba msamaha, anaomba msamaha akiwa bado anadai haki zake. Amesimama hapa mbele anasema, jamani, Mimi nimeamua kuja hapa mbele niombe msamaha kwa nyinyi ndugu zangu, ya mume wangu nampenda, lakini unajua mimi sikukosea, ninaomba tu kwa vile yeye amesema, na mimi nashuka tu kwa vile mimi ni mwanamke. Sasa hiyo msamaha itagusa nani? Wakati unaomba msamaha ni uvunjike, unyenyekee, hata kama ni mzigo wowote beba, usidai tena haki. Naomba msamaha, lakini naomba tu, lakini mimi najua sina makosa. Huyo unayemuomba msamaha itamgusa kweli? Kwa sababu sio kwamba unaomba kwamba umependa, lakini pengine umeshauriwa ama umeamua tu kwamba mimi ni mwanamke, wacha nishuke niombe msamaha, lakini kile kitu ndani yako hakijaondoka, bado kimesimama pale pale. Mtu anayetaka kusamehewa msamaha wa kweli huwa ananyenyekea na haweki haki zake hapo. Ukishaweka tu haki zako, yule ambaye unamuomba msamaha roho yake itakuwa nzito zaidi na hataweza kukusamehe. Hebu acha tuangalie kwa Biblia jinsi watu walivyoomba msamaha. Kuna watu waliomba msamaha kwa njia za kunyenyekea. Umevunjika, yaani umekubali kwa roho yako kwamba hata kama ni yeye alinikosea mimi, wacha nikubali.
Kubali.
Unaona sasa? Lakini unaomba msamaha na huku unasema mimi naomba tu. Kama sio kuambiwa mimi singeomba. Unajua sasa mimi unajua yani una haki zako za kutoka Beijing China huko umeziweka. Bado una misingi yako. Unayemuomba msamaha na kuangalia anasema huyu bado huyu. Mtu anayeomba msamaha huvunjika na kunyenyekea na kupiga hata magoti na kulia hata machozi, na anakubali lolote, alafu anabadilika, anatembea kwa njia nzuri. Hiyo ndio imeshinda wengi, si wa mama si wanaume. Mama, unapomwambia mume wako, mimi nakuomba tu msamaha, nisamehe, mume wako amenyamaza, unisamehe, unisamehe. Sasa umeokoka nini? Wokovu gani? Mimi naongea na wewe na umenyamaza hapo. Umeokoka kweli? Nyinyi ndio mnadanganya watu, mnasimama madhabahuni na ni wachafu kabisa. Sasa wewe waomba msamaha ama nipiga vita jamani? Wewe una vita na mimi hapo. Sasa unazidi kumvunja yule unayemuomba msamaha nguvu, lakini wewe ni unyenyekee tu. Mume wangu nimekukosea, nisamehe, sitarudia. Hakuna msamaha wa kweli kutoka ndani na kunyenyekea ambaye mtu ataukataa, hakuna. Lakini jinsi ya kuomba msamaha ndiyo hatujui, tunajipa haki. Unaomba msamaha lakini yale mambo yako hutaki kuwa, una msingi wako ya kwamba nataka tu watu waone, nataka tu watu wasikie, lakini uko na kitu umeshikilia kwamba mi sikukosa, mi sikukosa, hata kama naongea lakini sikukosa. Sasa yule unayemuomba msamaha tayari kuna uzito ndani yake, lakini msamaha wa kweli unamgusa yule unayemuomba msamaha kwanza. Hata kama umepiga magoti, atatoka kule mbali aje akuinue, mke wangu simama, kwa sababu anaona vile unavyoomba msamaha wa kweli, lakini una misingi. Nyinyi mmesema niombe, basi nimekuja naomba sasa. Pigia Yesu makofi. Haya, kuna mtu alimuomba Mungu hapa, walikuwa watu wawili. Luka 18 mstari wa 11, soma. Hii ni njia ya msamaha hii. Wa kwanza anaomba vipi msamaha na wa pili anaomba vipi, na ni yupi aliyekubaliwa? Luka 18 anzia mstari wa 11. Nimeikatiza kwa ufupi. Kuna mtu anaomba, watu wawili pale wako hekaluni. Hebu sikiza, wa kwanza anasema nini na wa pili anasema nini?
Inasema hivi: yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake,
Yule mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu,
Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine.
nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Huyu amejipa haki, hajajipa haki?
Najipa haki.
Yeye si kama watu wengine, yaani yeye yuko right.
Wengine.
Na hii ndio tunafanya leo, mtu akiwa anaomba mwenzake msamaha yuko right. Wacha niwape siri kabla hujaendelea. Mwanamume unaweza kuanza kumuomba msamaha ukaona ni mgumu sana, hataki kabisa kusikia. Alafu wewe mama naye unaomba msamaha kidogo, alafu nasimama, hutaki kusikia msamaha wangu, jinga wewe, nakuomba msamaha na wewe pumbavu. Sasa wewe umegeuka tayari na ulikuwa unaomba msamaha hapo. Wewe ni unyenyekea hata kama hatakubali siku hiyo, maana wanaume si rahisi kuitika haraka. Hata kama hatakubali siku hiyo, hata kesho yeye ndo atakwambia basi sawa vile ulisema. Lakini sasa hiyo unaomba msamaha lakini umetega. Jamani nisamehe.
Ametulia, ngoja nitafikiria. Wewe mbona una roho ngumu hivi? Wewe ni mtu wa roho ya jiwe, yaani umeanza naye vita. Utulie, unaanza kumtukana tayari. Sasa pengine alikuwa anafikiria tu umalize ndio akwambie ni sawa. Wewe ushaharibia hapo katikati. Aya, twende hapo. Huyu mtu anadai nini? Anza tena,
Nianze 11.
Hiyo 11.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi:
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi: E Mungu,
Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Amejipa haki tayari huyu.
wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyo mtoza ushuru.
Wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mtoza ushuru yuko hapo kando yake pia anaomba, amempiga na gongo hapo tayari. Si kama huyu. Si kama huyu hapa, huyu hapa. Hata pengine alikuwa anafanya mkono hivi, si kama huyu. Haya twende.
Mstari wa 12. Mimi nafunga mara mbili kwa juma,
Sasa anajipa haki zake. Mimi nafunga mara mbili kwa juma.
hutoa zaka katika mapato yangu
Kutoa zaka katika mapato yangu yote.
yote. Mstari wa 13.
Ndiyo.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama.
Ngoja kwanza. Huyu wa kwanza amejisifu mpaka akadai haki kwa Yesu kwamba si waniona natoa zaka na si waniona nafunga, mimi sina shida bwana, mimi niko sawa, kwa sababu mimi natoa zaka nafunga, si kama huyu jamaa hapa kando, mimi niko sawa.
Sawa.
Huyu ashajibeba tayari, unaona sasa amejibeba. Aya, huyo wa pili naye anasemaje?
Umejibeba.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakudhubutu hata kuinua macho yake kutoka mbinguni.
hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema,
Bali alijipiga-piga kifua.
Ee Mungu,
Mungu, yeye anadili na Mungu tu, yaani amenyenyekea. Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Amejikubali kwanza kwamba amekosa na yeye ni mwenye dhambi. Je, tunajikubali mbele za watu tunaoomba msamaha? Ha? Mama, unapiga magoti. Kuna wale wanapiga magoti hasa mbele za waume zao na kulia machozi. Mume wangu nimekosa, ninajua nimekosa jamani, nisamee. Huyu anajikubali, mimi ni mwenye dhambi.
Mstari wa 14.
Ndiyo.
Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake
Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake
amehesabiwa haki kuliko yule.
amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa,
Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilaye ajilie atakwezwa.
naye ajidhilie atakwezwa. Kujidhili ni kunyenyekea, kujikweza ni kujiinua. Yeye hakutaka kujua lolote, alitaka aliye kile alikuwa anajua tu kwamba yeye ni mwenye dhambi. Wakati tunapoenda kuombewa sala ya toba na kuokoka, huwa tunamwambia Yesu kwamba unajua Yesu, mimi nimekuja kuokoka, na mimi nilikuwa sinywi sana pombe, nilikuwa naonja tu, hata kama ni usherati nilikuwa nafanya kidogo tu, nimekuja tu kwa vile nije niokoke. Huwa tunasema hivyo. Si wewe unanyenyekea ukisema Yesu, shetani amenitesa kweli, nisamee Baba. Unaona sasa? Huwa hatuendi na haki zetu kwa Yesu tukimwambia pombe nilikuwa nakunywa lakini kidogo tu Yesu, naonja tu. Usherati nilikuwa nafanya kidogo, kwani kuna shida gani? Mimi nataka kuokoka. Huwa umechoka na umeteswa kweli. Sasa pale huwa unajiachilia kama mwenye dhambi, na ndiyo Yesu akusamee apate kukupokea. Hivi siku za leo wanadamu hatuwezi kunyenyekea, sisi tuna haki zetu. Mimi nakuomba msamaha, lakini unajua mimi nilikuwa naomba tu, lakini unajua mimi niko right. Mimi nilifanya hivi nikafanya hivi. Ndio yule jamaa anasema mimi natoa fungu la 10 na pia ninafunga. Yaani unampa Yesu right zako, haki zako unamtajia Yesu wakati wewe ni mwenye dhambi. Hapana, hata kwa wanadamu ni hivyo. Wakati umekosa ni unyenyekee na ukubali yote uliyofanya na yale hukufanya.
Hukufanya.
Fanya.
Hapo ndipo Yesu anajua huyu mtu anataka kusamehewa. Na hata leo Mtu aliye karibu nawe, awe ni jirani, awe ni mume wako, awe ni ndugu yako, wakati umeenda na msamaha wa kweli, Roho wa kweli atamtembelea yule mtu na amwambie hapa hakuna hila, kile huyu anaongea ni sawa. Na unaweza kuomba msamaha mpaka yule unayemuomba msamaha ndiyo akalia badala ya wewe kulia, kulingana na maneno ambayo unaongea, na hicho hilo neno linatoka wapi? Ndani. Si wapi mfano mbaya, ni mfano mzuri. Mwanamke anaweza kushikwa amezini na watu wakasema huyu aende, huyu, majirani wote, hata ndugu. Lakini yule mwanamke akiingia ndani ya nyumba na mumewe, apige magoti na analia, anamwambia mimi hata ni shetani, sijui mambo imetokeaje, mume wangu nisamehe. Nyinyi huku nje mnangojea labda mtu atolewe dirishani ama afukuzwe vipi, lakini yeye amepiga magoti. Watu wanasikiza sauti. Wakiamka asubuhi wanaona mama hata anapelekea mume wake maji bafuni akaoge, na ameshikwa jana na mtu, kulingana na vile alivyojikubali. Mume wangu nanielewa, shetani ananisumbua, sijui hata nimefikaje pale mahali, nisamehe. Lakini wewe umefanya hivyo, na ukiingia na mmeo ndani na mmeo, nimefanya, tanifanyaje? Wewe si ndio wang'olewa meno sasa? Kuomba msamaha, wapendwa, ni kitu ambacho kiguse roho ya mtu yule unayemuomba msamaha, hilo jambo limguse kwanza mpaka akusikitikie wewe. Lakini ukianza kujipa haki zako, hakuna kitu utatengeza, na hii ndio inaharibu mambo mengi. Si sawa?
Amina.
Mke wangu mimi nishamuomba msamaha mara nyingi sana wakati nilipokuwa mlevi na vituko vyangu, anajua huyu. Mke wangu nimekosa, ni pombe, ni pombe mamake, usiende. Sasa hiyo amebeba mkoba, nimeurukia ule mkoba. Anajua huyu, ni pombe mama, niache. Basi nimekusamehe. Sitarudi kutoka pamoja. Mambo yapo? Anaambia wacha hii pombe mpaka siku nilipoa, lakini hakuenda kwa sababu nilikuwa najua kulia na kuomba msamaha.
Wacha.
Pigia Yesu makofi. Kuna mwingine tena ambaye, na hayo ni mambo ya kweli, mimi siongei mambo ya uongo. Mke wangu huyo hapo, mimi nishawahi muomba msamaha mara nyingi, anajua, sio kwamba yuko mbali, si huyo hapo. Haya, Luka 15:21. Kijana mpotevu anaomba msamaha na ananyenyekea. Soma hiyo
Luka 15:21 inasema, lakini baba aliambia watumwa wake,
21. Ndiyo. Lakini baba aliambia watumwa wake.
lileteni upesi vazi lililo bora.
Tumeanzia mbali.
Naanzia 22, pole. Yule mwana akamwambia baba,
Okay. Ehe, yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana tena.
Unaona huyu sasa, huyu ni yule mwana mpotevu aliyeenda kutapanya mali yake. Sasa amerudi kwa babake, yani analia na anamwambia babake, wewe sistahili tena mimi kuitwa mwana wako, sistahili. Yani amejikubali kwamba kweli amekosa.
Amekosa.
Hajipi haki kwamba baba, nimekuja lakini najua nilibakisha mbuzi kadhaa pale, nataka hizo. Yeye anamwambia baba, mimi nimekuja na hivi nilivyokuja, hata usiniite mwanao, usiniite kabisa mwanao, maana nimekosa mbele ya wanadamu na mbele za Mungu Baba. Si sawa? Kwa hiyo kwa nini nasi tusijifunze jinsi ya kuomba msamaha? Kidogo wewe mama uliye hapa, kama utanisikiza na ujumbe wa msamaha, hakuna siku utaharibu nyumba yako.
Amina.
Utaijenga. Mwanamume yoyote utakapolia na kumwomba msamaha wa kweli, hata kama hilo jambo umetenda, atakusamehe. Si ni sawa? Atakusamehe kwa sababu wewe umejikubali. Kile wanaume hawapendi ni kushindana. Wewe si ulifanya siku muhesabia yake ya miaka miwili iliyopita. Mimi nimefanya hii, si wewe ulifanya siku ile. Si siku ile, si nilifanya. Sasa wewe wataka kusamehewa ama wataka kuhesabu yaliyopita? Hakuna vile mtaelewana. Ni sawa? Wewe ni ujikubali kwa hilo kosa umetenda na utatengeneza nyumba yako. Maliza hapo. Maliza hapo.
Mstari wa 22.
Ndiyo.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Baba alifanyaje? Baba aliguswa na maneno ya mtoto, maana mtoto hakutaka kujiinua. Alikuja akaomba msamaha moja kwa moja. Ehe.
Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na furaha.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Endelea.
24. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka; alikuwa amepotea, naye ameonekana.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakaanza kushangilia.
Wakaanza kushangilia. Huyu mwana alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Alikuwa katika dhambi, sasa amemkubali Yesu, amemkubali Baba, sasa amefufuka tena katika roho. Hata wewe unapokosa, wakati unaomba msamaha, ile dhambi inakufa pale, alafu unafufuka na mtazamo mpya. Lakini ukijipa haki, ile dhambi haitaondoka na itazidi kukufuata, utazidi tu kuharibu. Paulo anasema katika Warumi 7:14, ninataka kutenda ukweli, lakini ule ukweli naotaka kutenda siwezi, kwa sababu ya dhambi inayokaa wapi? Ndani yangu. Sasa huyu kijana wakati anatubu mbele ya babake, ile dhambi inakufa pale pale, alafu anafufuka katika roho. Na wewe nao unapoomba msamaha wa kweli, ile dhambi uliyotenda inakufa pale pale. Wanaume wengi, percentage kubwa, hawapendi mwanamke wa kushindana. Umekosa na hutaki kukubali, wewe nao unabandika haki zako. Wewe si wewe unafanya hivi kila siku, sasa mimi nimefanya leo tu. Si wewe unafanya kila siku hii. Yaani unataka kushindana, bado una misimamo, lakini msamaha wa kweli unagusa. Unajua katika mambo na msamaha unaweza kuona mtu ameomba mwenzake msamaha na yule mwenzake amekataa, bado roho ni nzito, kwa sababu kama huyo mwenzake ameokoka wokovu wa kweli, anaonyeshwa hila iliyo ndani ya yule anayeomba msamaha. Kwa hivyo hizi ni roho mbili tofauti. Mmoja anaomba msamaha kwa kuziba watu macho, lakini yule ambaye anataka kusamehe ana roho wa kweli, anamwambia huyu bado.
Bado.
Sasa unakuta watu wataanza kusema fulani ana roho ngumu, hata ameomba msamaha na hawezi kubali, lakini roho aliye ndani yake ni wa kweli na hataki mchezo. Sijui kama mnanielewa. Roho aliye ndani yako kama ni wa kweli, roho hana mzaha. Akiona unakuja tu kuomba msamaha kwa sababu umalize alafu kesho urudie tena, roho anakataa, maana huo ni mchezo. Lakini watu watakulaumu, fulani ana roho ngumu sana, hata ameomba msamaha lakini hataki tu. Wanadamu tunachukulia hivyo, lakini tukija mambo ya rohoni, roho wa kweli hataki mzaha. Usione mtu amekataa ukafikiria ni yeye, ni yule roho aliye ndani yake. Ameona huyu mwenzangu bado ni hila tu, anazungumza kwa sababu watu wasikii, lakini ndani yake bado kuna nini? Uzito. Aliyejikubali hulia hata machozi. Na wacha niwaambie, ndoa zinavunjwa na wanawake kweli, vile kaka amefundisha, kwa sababu umekosa na hutaki kukubali na unataka kwenda. Acha niende kwetu, wewe wanitesa sana, acha niende kwetu. Hata kuna matamshi mengine ambayo huwa ni mazito, nitaishi peke yangu na nilee watoto wangu. Yaani unajirushia maneno tu, maneno tu unarusharusha tu. Sasa zile maneno unarusha hazifutiki, yule mwenzako zinaandikika katika roho yake. No, wewe unarusha na yeye anaandika. Sasa usipokwenda kwa msamaha wa kweli, hata kusamehe. Pigia Yesu makofi. Wacha tuangalie Methali 16:24. Maneno matamu. Msamaha inaambatana na maneno matamu.
Methali 16:24.
24.
Maneno yapendezayo kama sega la asali,
Maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani.
ni tamu nafsini na afya mfupani.
Pigia Yesu makofi. Maneno matamu katika ndoa na katika msamaha ni tamu kwenye nafsi. Utakapotumia maneno mazuri wakati unaomba msamaha, Mume wangu nakupenda, kosa limetokea, kumbuka mahali tumetoka, ni shetani tu amenidanganya, nisamehe.